Jambo la pili la kuzingatia. Jambo la pili la kuzingatia ili uweze kuomba kama Mungu anavyotaka uombe, imani. Omba kwa imani. Omba kwa imani. Na tumeshazungumza juu ya imani hapa, lakini hapa andika Waebrania 11 mstari wa 6. Waebrania mlango wa 11 na ule mstari wa 6. Anasema, maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Hebu sema haiwezekani kumpendeza. Kwa hiyo maana yake bila imani hauwezi kumpendeza Mungu. Na katika jambo hili la pili nataka tuzungumze tu jambo moja hapa, kwamba kuna imani ya kuomba na kuna imani ya kuomba na kuna imani ya kupokea. Unaweza ukawa na imani ya kuomba lakini ukakosa imani ya kupokea. Imani ya kuomba ni kibebeo cha kubeba maombi yako kwenda kwa Mungu. Imani ya kupokea ni kibebeo cha kubeba majibu ya maombi yako kuleta kwenye maisha yako. Wapendwa, Bwana asifiwe. Na wengi hatufahamu sana kama kupokea pia kunahitaji imani. Wengi tunafikiri kuomba peke yake ndio kunahitaji imani. Hata kupokea. Hata kupokea. Kwa wale ambao tunaendelea kusoma Biblia mara kwa mara, mara moja tu itakujia mifano miwili kwenye Biblia. Utakujia mfano ule wa mtu mmoja kwenye kitabu cha Petro, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 12. Kitabu cha Matendo ya Mitume 12 ni habari ile wakati kanisa linamwombea Petro, wakati Petro amekamatwa. Wangapi wanakumbuka ile habari? Kanisa liliomba sana kwa juhudi, na wameomba kwa juhudi kweli mpaka malaika ameenda amemfungua Petro. Petro ametoka, amekuja, amegonga mlango. Roda alipochungulia akamwona ni Petro. Unajua kwenye familia wakosekanage wakina Roda. Alipoona ni Petro, Roda akarudi. Sasa kwa mfano sisi hapa ni waombaji, tunaombea Petro. Baba, mtoe Petro, tuna lile gereza lifunguke katika jina la Yesu, Petro atakufa. Alafu Roda asimame, jamani wapendwa, wapendwa, haleluya, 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 Petro amekuja. We una wazimu, labda ni malaika wake. Rakashata Baba, katika jina la Yesu. Yaani hatumgemea. Waliposikia Petro amekuja waanze tu asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako, waelekee mlangoni wakiwa wanashukuru. Hawakwenda kweli. Sasa walikuwa wanaomba nini? Bado ukisoma Biblia yako utaona walipomfungulia wakamwona, Biblia inasema wakastaajabu. Kwa lugha nyingine walitaka kumuuliza umetoka tokaje? Lakini walikuwa wanaomba. Wapendwa, Bwana asifiwe. Walistaajabu kweli. Hivi huyu ni Petro kweli? Umetoka tokaje? Lazima kuna ambaye alikuja kumrudia baadaye, ambaye tuambie Bwana, pale ulitokaje? Alikuwa siamini kama utatoboa pale. Lakini walikuwa wanaomba. Nachotaka uone kuna imani ya kuomba na kuna imani ya kupokea. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kuna mwanamke mmoja, Biblia inasema ni mwanamke Msirofoinike. Mwanamke mmoja hivi alimfuata Yesu, alafu akamwambia mtoto wake anaumwa, na hakuja na mtoto wake. Wangapi mnakumbuka ile habari? Hakuja naye. Yesu akamwambia siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawatupia mbwa. Alisemaje yule dada? Akasema hata mbwa ula makombo yaliyoanguka chini ya meza ya watoto. Yesu akasema sijawahi kuona imani kama hii. Akamwambia Enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Biblia inasema yule mwanamke akaenda zake nyumbani kwa furaha. What does it mean? Anaenda nyumbani kwa furaha kabla hajamuona mtoto. Maana yake anaamini Yesu aliposema mtoto amepona. Kwa hiyo alienda nyumbani kwa furaha. Hiyo ni imani ya kupokea. Unakumbuka yule ambaye alipakwa matope usoni kwenye macho, alafu akaambiwa nenda kanawe? Alikuwa anaenda kwa imani ya kupokea kwamba akisha nawa ataona, na aliponawa aliona. Kwa nini? Alikuwa na imani ya kupokea. Sasa wengi tunaomba kwa imani, lakini hatuna imani ya kupokea. Imani ya kupokea ikiwepo, moja ya jambo ambalo linatengenezeka ndani ya mtu kwa haraka ni kitu kinaitwa uvumilivu na subira ya kumsubiri Bwana. Yaani utaona tu mtu ndani yake ana utulivu usiokuwa wa kawaida. Kwa nini? Ana imani ya kupokea. Anajua anytime, anytime Mungu atatokea. Ukimuuliza lini, anaweza asijue, ila ndani yake ana imani ya kupokea. Mtu mwenye imani ya kupokea ndio kile tulichozungumza, usemi wake utakuwa ni sawasawa na majibu anayoyatarajia. Maongezi yake, majibu yake yatakuwa ni sawasawa na majibu na majibu ya maombi anayoyatarajia. Ukimuuliza swali juu ya situation yake, atakujibu kulingana na majibu ya maombi anayoyatarajia. Hata kujibu kulingana na situation ya saa hiyo, atakujibu kulingana na majibu ya maombi anayoyatarajia. Mtu mwenye imani ya kupokea anajiandaaga kupokea. Wapendwa, Bwana asifiwe. Nakumbuka mpendwa mmoja aliniambia, mwaka huu nimemuomba Mungu nisitembee tena kwa daladala hapa Dar es Salaam, nitanunua gari. Akaniambia tayari nimeshapanga nyumba yenye parking. Na jana nilikuwa narudisha reverse gari ya rafiki yangu na nikamwambia Mungu, si unaona hata reverse naweza. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia najiandaa kupokea. Kwa sababu Mungu anaweza akanipa alafu sijui kuendesha. Sina parking, nitapaki wapi? CCM. Kwa hiyo alihama nyumba aliyokuwepo ambayo haina parking, akahamia nyumba yenye parking. Alafu akawaambia na wale watu, hii reserved parking ni ya kwangu. Lakini wewe una gari. Hapa mjue tu likisha kuja hapa, hii ni parking ya. Kwa nini? Ana imani ya kupokea. Mtu wa namna hiyo, mtu wa namna hiyo kwenye maisha yake kuna vitu Mungu atatenda, sio kwa sababu tu ameomba sana, ila kwa sababu yani anamwamini Mungu kiasi ambacho saa yoyote anaamini Mungu atampa kitu kwenye maisha yake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako uwe na imani ya kuomba, lakini pia uwe na imani ya kupokea. Ya kupokea. Wangapi hapo wameelewa kitu? Wengi tulikuwa hatuna ya kupokea. Yaani kama umemwambia Mungu nataka nyumba nyingine hapa, jiandae. Be prepared. Kwa sababu kama hujajiandaa, kwa sababu kama unamwambia Mungu naomba nyumba nyingine, maana yake unamwambia Mungu niongezee bills nyingine. Mbona amina zinakuwa chache? Wapendwa, Bwana asifiwe. Ndio, kwa sababu kama unasema Mungu naomba niongezee nyumba nyingine, maana yake unamwambia Mungu niongezee bills. Kwa hiyo get prepared. Kwa hiyo lazima uombe na cha upande wa pili afungue pia na malango yako ya kiuchumi, ambayo tutajifunza kesho vizuri juu ya ajenda ya maombi tutakayoenda kuomba eneo la uchumi. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo unahitaji kujiandaa, lazima utende, na tuna uhakika bila shaka Mungu ataingilia kati mwenyewe. Kanisa sema amen. Jambo la tatu la kuzingatia ili uweze kuomba kama Mungu anavyotaka uombe, omba ukiwa umejaa upendo ndani yako. Omba ukiwa umejaa upendo ndani yako. Love. Pray with love. Huwezi kutenganisha upendo na maombi. Havitengani. Na ukiomba bila upendo, kuna mahali Biblia inakuwekea, inakuzuia. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa kwanza, Biblia inasema, kama nikinena kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa kama shaba iliyo na upatu uvumao. Kama niombe hata ninene kwa lugha kiasi gani, kama sina upendo hainifaidi kitu. Na unajua, tukizungumza juu ya upendo, sifundishi juu ya upendo leo kwa sababu upendo ni jambo pana mno. Love, upendo ni kitu kikubwa sana zaidi ya tunavyokifikiria. Upendo ni zaidi ya kukuambia nakupenda. Ni zaidi ya kukuambia I love you. Kwa sababu naweza nikakwambia I love you, lakini sikupendi. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo upendo ni somehow complicated, lakini nataka tuone mambo mawili tu kwenye upendo kulingana na somo hili tunalojifunza. Nataka tuangalie tu kipimo cha upendo ndani yako. Unaupimaje upendo ndani yako? Viko vipimo vingi kwenye Biblia, lakini mimi nitakutajia viwili tu. Kipimo cha kwanza, uwezo wako wa kusamehe na kuachilia upoje? Hapo sasa, washindi, Bwana asifiwe. Kipimo cha kwanza, uwezo wako wa kusamehe na kuachilia upoje? Hicho ni kipimo cha kwanza cha upendo. Viko vipimo vingi, ukisoma maandiko utaona tu vipimo vingi. Wapendwa, Bwana asifiwe. Sio kama umewahi kufahamu, wakati mwingine ukimwambia Mungu nijaze upendo ndani yangu, hakujazi kama muujiza. Yaani upendo haushushi, haujaze ndani yako kama muujiza. Anakupima. Anaweza akakuletea mtu ambaye amewahi kukuudhi kabisa, yuko kwenye wakati mgumu wa kimaisha, ili umsaidie. Yaani ambaye kwanza mmewahi kukorofishana, alafu anakuja kwako anakuambia nisaidie ndugu yangu. Usipomsaidia ukasema, aha, umekuja eh? Umekuja mwenyewe, utajuta. Yaani ukishafanya kitu cha namna hiyo, yaani upendo kwako Mungu amecancel hiyo test, umeshafeli. Kwa sababu Mungu kukuletea waliokuumiza ili uwashike mkono ni jaribu. Nakwambia kweli, ni jaribu. Na ni jaribu gumu kuvuka. Kwa sababu utasema, yani alichonifanyia amekwama, ngoja aumie, yani wewe. Lakini tunazungumza juu ya uwezo wako wa kusamehe na kuachilia. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kusamehe alafu kuachilia. Cha miaka tangu 90 kiko hapa. Yaani yule sitaki hata kumsikia. Usiniambie habari yake. Lakini asijue katika ulimwengu wa roho linamzuia kitu gani kwenye maisha yake. Na hii ni kutokana na Marko 11 mstari wa 25 na 26. Marko 11 25 na 26, Biblia inasema hivi: nanyi msimamapo kusali, Ukiwa na neno juu ya mtu, samehe, sameheni, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Sasa angalia hii sentensi, tuone kwenye ile mstari wa 25, tutazame wote pale ambao mmefungua Biblia. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni. Sema sameheni. Hajaandika sameheaneni, amesema sameheni. Kama angekuwa anaongea na mtu mmoja angesema samehe, kwa sababu kusamehe au msamaha ni maamuzi. Ni maamuzi kwanza, na ni maamuzi ya upande mmoja kabla ya kushirikisha upande wa pili. Wapenda, Bwana asifiwe. Kwa mfano, mimi nikikukosea au wewe ukinikosea, kabla hata hujaja ku apologize, nimeshaamua kukusamehe. Ile kwamba tumeombana msamaha haimaanishi ndio ya msamaha na nikakwambia good day, Mungu akubariki, usiogope. Haina neno. Mchungaji akaniambia mdogo wangu hakuna shida kabisa, kuwa na amani. Imetoka. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kitendo cha kuambia kuwa na amani, usifikiri tu ni kuwa na amani. Lazima uamue. Msamaha ni maamuzi. Na kati ya vitu ambavyo vinaweza kutukwamisha kwenye prayer na kwenye maisha yetu ya kiroho ni forgiveness. Na usamehe na uachilie. Kwa sababu usirundike, ikatokea wakati mwingine ukaanza tena pale pale, ukaanza na juzi na mwaka jana ulianzaga hivi hivi. Yaani maana yake tutakiana vya mwaka jana havijawahi kuisha hivyo. Tunazungumza juu ya kusamehe na kuachilia. Ni jambo dogo sana kulitaja, lakini ni jambo kubwa sana ukilitekeleza na litafanya kitu kwenye maisha yako. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hausamei kwa ajili ya aliyekukosea, unasamehe kwa ajili yako. Hausamei kwa sababu amekuomba msamaha. By the way, wapo waliokukosea hawana mpango wa kukuomba msamaha. Sahau. Hawaji leo, mbona hapo mnanitazama? Wala kesho kutwa hawaji. Yaani kama unawasubiri, kwanza wakati mwingine unaweza ukakutana naye, yaani unamwangalia unamwambia, huyu shetani hivi anajua alichonifanyia? Yaani yeye ndio kwanza anaendelea na maisha yake, wewe ndio unaumia. Nimetumwa kwa neno la Bwana kukuambia samehe, achilia. Yesu achukue nafasi ndani ya moyo wako ili uendelee mbele na maono yako katika jina la Yesu Kristo. Washindi sema amen.